Kwamba kweli klabu ya Simba inahitaji huduma ya nyota huyu Privat DJESSAN kutoka Ivory Coast ambaye ni kiungo wa ushambuliaji, simply number 10. Zipo baadhi ya mechi chache sana ambazo alikuwa anatokea pembeni, lakini mechi nyingi alikuwa akicheza kama kiungo wa ushambuliaji katika nafasi nambari 10. Sasa ni nafasi ya kwenda kumwangalia huyu Privat DJESSAN ni mchezaji wa kaliba gani, mchezaji wa aina gani? Je, ana daraja la kucheza kwenye klabu ya Simba na mazingira ya namna hiyo? Huyu ni nyota ambaye yupo katika klabu hii kwa kipindi sasa, kwa sababu ametokea na hii timu tangu ikiwa kwenye daraja la kwanza Ivory Coast. Yes, baada ya kupanda ligi kuu misimu miwili nyuma, kwa maana msimu mwaka 2023-24 ukiwa ndo msimu wao wa kwanza klabu ya Zoman kupanda ligi kuu, basi msimu uliomalizika ndio msimu wa pili ambao kwenye namba zake amekuwa bora zaidi, kwa maana ya performance ilikuwa bora zaidi ukilinganisha kwenye season hiyo 2024 2025. Namba zake ziko vipi? Amefunga magoli 7 na ameasisti mara 5. Kwa nini nasema namba hizi ni bora? Katika ligi ya Ivory Coast season iliyopita, ukienda kuangalia top scorers wako wawili. Hawa wafungaji bora wote wamefunga magoli 14 katika ligi. Bakari Kamagte ambaye ndo pamoja na mwenzie. Hawa kushinda magoli 10, kufunga magoli 14, tafsiri yake huyu Jason Privat amefunga nusu ya magoli yaliyofungwa na wafungaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Kwa hiyo amefunga goli 7, wale wamefunga magoli 14, manake nusu ya idadi ya magoli ya top scorers. Ukija upande wa assist, kinara wa assist katika ligi kuu ya Ivory Coast ni Celestin Ecua, huyu ambaye amejiunga na Young Africans. Bado tu rasmi wa kuthibitishwa, lakini taarifa zote zimethibitisha kwamba amejiunga na Young Africans. Sasa Celestin Ecua ametoa assist mara 10 na huyu ametoa assist mara 5. Maana yake yuko nusu ya kinara wa assist katika ligi kuu ya Ivory Coast katika msimu uliopita 2024 2025. Jesa Privat B, yes, kutoka klabu ya Zoman. Umri wake ni miaka 21 na hili pia ni miongoni mwa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Amehitaji nambari 10 huyu kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, na hivyo akiwa na kumbukumbu nzuri ya msimu uliopita walisajili kiungo nafasi hiyo ya nambari 10 Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast akitokea kwenye kikosi cha Stella Adjamé ya Abidjan. Hivyo wanaamini Ivory Coast ni miongoni mwa maeneo ambayo wachezaji wake wana perform ndani ya Simba, na sio tu Simba, ndani ya ligi kuu ya Tanzania, timu zetu hizi za ligi kuu ya Tanzania bara, wachezaji wake kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifanya vizuri. Yes, ukiachana na hawa ma MVP ambao wamekuwa wakiingia hapa ndani, hata wale ambao wanamaliza tu kwenye kikosi bora au wanatokea Ivory Coast kwa ujumla wake, soko limekuwa likifanya vizuri kwa nyota hao. Sasa kijana huyu kwa umri wake tayari ameshajumuishwa mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast cha ndani, yani kikosi cha CHAN. Mara kadhaa amekuwa akimake kikosi cha CHAN. Sasa Ivory Coast bad luck hawatokuwepo katika fainali za CHAN kwa sababu hawajafuzu kutoka kule Afrika ya Magharibi, lakini huyu ni miongoni mwa nyota ambao wapo kwenye trending, yani wale top performers katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya klabu ya Zoman kwa msimu uliopita walifanya tuzo ya nani mchezaji bora wa klabu, na kimsingi aliyeshinda ile tuzo ni Idris Diomande ambaye ni nambari 10, nambari 8 wa kikosi cha Zoman, akimzidi huyu Privat DJESSAN kwa sababu ndo alikuwa kwenye kinyang'anyiro, wachezaji wawili wako juu, nani atakuwa MVP wa klabu. Lakini hapo hapo kwenye MVP wa klabu Privat DJESSAN B amefunga goli 7 na kwa assist mara 5, amehusika katika mabao 12 ya klabu. Lakini Idris Diomande amefunga magoli 8 na kwa assist mara 3, amehusika katika mabao 11, licha kwamba huyu ndiye ambaye ameshinda hiyo tuzo ya mchezaji bora, labda kutokana na idadi ya magoli ambayo ameyafunga. Alifunga magoli mengi kulinganisha na mwenzie kwa maana ya Privat DJESSAN B. Sasa hapo hapo ndani anakwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Endapo kila kitu kitakamilika, basi atakwenda kujiunga na Simba. Na ndani ya Simba, miongoni mwa maswali ambayo watu wanaweza kujiuliza, endapo deal hii itakamilika, je, mchezaji huyu anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza? Yani ana nafasi au uwezo wa kwenda kumtoa Jean Charles Ahoua katika position ile, kwa sababu Jean Charles Ahoua tayari amesha click pale na amefanya vizuri katika season iliyopita, na huyu ndo alikuwa MVP katika ligi ambayo Jason B alikuwepo pia, kwa maana ligi ya Ivory Coast. Sasa hilo linabakia kwa Fadlu Davids, anaweza kuopt kucheza nambari 10 wawili, na good thing ni kwamba Jean Charles Ahoua wakati yuko Sewespo alikuwa anatokea pembeni, alikuwa akicheza kama winga. Baadaye Stella ndo alimbadilisha na kumconvert kuwa nambari 10. Na huyu Jason B Priva na mwenyewe pia kuna baadhi ya mechi alikuwa akicheza akitokea pembeni. Sasa kuna uwezekano Simba akapoteza huduma ya Kibu Denis Prosper. Hivyo Jason B kwa kaliba yake ya uchezaji, sharpness yake, maamuzi sahihi, kuingia katika boksi kwa haraka, huenda akawekwa katika mbavu moja, kwa maana wote wa line pale, kwa maana ile front ya watu watatu wa kushambulia ambayo ina Elie Mpanzu, ina Jonathan Ahoua, ina Jean Charles Ahoua anaweza akacheza pia na Jason Privat B anaweza akatokea upande mwingine. Hiyo ni mafikirio yangu ambayo nafikiria, lakini kwa mfumo huu ambao Fadlu anautumia, Jason Priva kumtoa Jean Charles Ahoua katika nambari 10, Ahoua ambaye tayari amesha click, basi Jason Priva inabidi awe na kitu kikubwa sana, yani akija ndani ya ligi ya Tanzania aoneshe kwa upana zaidi kile kitu ambacho yuko nacho, ili aweze kumshawishi kocha Fadlu Davids kumtoa Jean Charles Ahoua katika position ya namba 10 na kuweza kukaa yeye katika lile eneo. Sasa Simba so far tunapozungumza kwenye mazingira mazuri ya kunasa huduma ya Jonathan Sowah kama mshambuliaji wa mwisho kule mbele, nyuma yake Elie Mpanzu, nyuma yake Jean Charles Ahoua. Let's say inakwenda kukamilika dili ya Privat Jason B, wote wanakwenda kulaini ule mstari wa nyuma, kwa maana ya viungo watatu wa kushambulia. Bwana, bonge moja la combination linakwenda kutengenezwa, bonge moja la line ya kushambulia inakwenda kutengenezwa ambayo itaundwa na watu wanne, manake hawa watatu wakiwa nyuma yake na mmoja ambaye yuko mbele. Huku nyuma, achana na story ya Kante. Uangalie kwanza hawa watu watatu ambao wako hapa mbele, unaona kabisa kwamba wanakwenda kuitengeneza Simba imara. Fadlu Davids ameachiwa jukumu la kuitengeneza Simba yake anayohitaji. Msimu uliopita aliletewa nyota wengi katika kikosi, nyota ambao alipropose, nyota ambao alisema okay asajiliwe ilikuwa ni Elie Mpanzu pamoja na Leonel Ateba, lakini the rest ni wachezaji ambao wamewakuta ndani ya kikosi hawa akina Deborah Fernandez, akina Augustine Okejepha na kadhalika. Sasa this time around anakwenda kuitengeneza timu yake mwenyewe. Mambo yatakuwaje? Itakuwa vipi? Basi ni suala la muda, lakini Simba wako bize sokoni, wanaendelea kutafuta nyota wengine kadha wa kadha, na bado tunazo tetesi za nyota wengine ambazo tutakuja kuzipiga hapa kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea kampeni ya msimu ujao 2025 2026. Sasa kwa yote ambayo tumemwelezea juu ya Privat Jason B na uwezo wake, kwa unavyoona ni mchezaji ambaye anastahili kuingia.